Naam, tuko na Happiness hapa.
Ndio.
Tueleze jinsi gani alivyokutana na huyu bwana katika harakati zake za shughuli pale kituo cha mabasi cha Magufuli, wakakutana ile siku ya kwanza kwanza kama akatikisika hivi Happiness.
Naam. Alimshika mkono afu
Akashika mkono hivi. Lakini bwana akaendelea kumfukuzia.
sikia.
Tunasema wenye kufukuzia lugha ya zamani. Bwana yeye kuacha yani kama alimpenda akaendelea kumtongoza, kumtaka kwa njia ya simu. Tumefikia wanaendelea wiki na sasa mawasiliano yamenoga. Sasa Happiness, tupe story, mlifikia wapi?
Naam.
Mlikubaliana sasa muwe na uhusiano rasmi hatimaye?
Yaani mahusiano yaliendelea, akaniambia nibadilishe dini, nikajikuta nimebadilisha dini kwenye simu, nimeolewa mimi kwenye simu, na siku ya ndoa ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 3.
Ndio.
Yule bwana alikuja, lakini huko kote kila nikimwambia sisi kwetu tukiolewa lazima mtu utolewe barua, utolewe na mahali. Hivyo vyote vitafanyika, usio na wasiwasi. Sasa vitafanyikaje na wewe unataka ndoa haraka? Usio na wasiwasi, yani mimi nikija nikipata kazi kila kitu kitakaa sawa.
Hebu ngoja kwanza Zembwela, hii kuolewa kwa simu na kubadili dini kwa simu inakuwa huwa inafanyikaje? Inawezekana hii kwa mujibu wa imani ya dini ya Kiislamu?
Maigizo.
Ni maigizo eh? Ulibadilishaje dini kwa simu? Yaani uko unaongea na mtu upande wa pili
Yani yeye mwenyewe ndo alonisilimisha kwenye simu.
Au ukapiga shahada.
kwa sababu yeye mwenyewe
Kwa hiyo kanisilimisha kwenye simu ambayo aliniunganisha mimi, aliniunganisha na rafiki yangu mmoja anaitwa Hawa. Akapiga na simu, ni rafiki yangu mimi.
Yeye hawa akampataje?
Sasa
Wewe ulimuunga pale hawa au yeye ndo alimuunga?
Yani baada ya kuniambia kwamba mimi nataka nikuwe mimi, ikabidi nifikishe ujumbe na kwa rafiki yangu. Na bibi yangu pia nilimwambia. Ila bibi yangu alisema mbona ni haraka sana. Ila siku ile ya kubadilishwa dini, yeye mwenyewe ndo alianza kupiga simu kwa bibi yangu, akamweka hewani, akanipigia na mimi, akaniweka hewani, akampigia na Hawa na yeye akiwepo.
tuna mambo yetu haya. Kaunganisha simu zote zile.
Akaunganisha. Kweli mimi nikafuatia maneno ambayo alikuwa ananielekeza, sema hivi, sema hivi, sema hivi. Mimi nika kuanzia leo utakuwa umesilimu, kwa hiyo Ramadhani inakuja, inabidi uanze kufunga.
Na.
Mimi nilikuwa nimesuka, nikafumua, nilikuwa nimebandika kucha, nikatoa, yani nikajikuta kila kitu anachoniambia mimi nafanyaje? Nafuata. Mpaka siku ya ndoa akaja, ilikuwa tarehe 19. Mimi nakuja natoka Ngerengere. Nakuja hapo, nikija hapo mimi ni kufunga tu ndoa. Nikamwambia hili swala mbona litakuwa zito? Yaani nikitaka kuweka uzito, usio na wasiwasi. Ana maneno mazuri huyo baba. Yaani ni ana maneno mazuri yani ambayo anakuwekea kabisa kwenye mstari, unajikuta yani umeingia line kabisa. Haya, akaja tarehe 19, akaja na mashehe pale mwezi wa 3.
Mwezi wa ngapi huo maka?
Mashehe wale wa kwanza akasema hatuwezi kumfungisha ndoa mtu mpaka baba yake afanyeje? Tuongee naye. Alipofika pale babangu mimi akakataa. Babangu mimi sijui hiyo ndoa na sijawahi kumwambia baba kuhusu swala kwamba mimi na wewe umepatwa na nini? Hujawahi kuniambia kwamba mimi na mchumba baba au nataka kuolewa au nataka kufanya nini. Mbona hilo swala kwangu ni geni? Nikaona baba huyo ni mpigie babako mwingine. Yes, aliniambia. Nikachukua namba nikampigia babangu mwingine, nikamweleka. Akasema mimi siwezi kushare, mpigie kwanza baba yako. Nikamwambia baba nimempigia akakataa. Sasa kama baba yako akakataa mimi nitasema nini? Basi nikampigia bibi, akasema mwambie babako. Dada yangu mwambie babako. Wale mashehe wakawa wamefanyaje? Wameondoka. Hatuwezi kuozesha mtu ndugu zake hawataki. Yule bwana kaondoka na wale mashehe. Kaenda huko mbele kuna shehe mmoja sijui anakaa Kwembe. Akaenda kule kama sasa hivi kule yule shehe akamuongopea akamwambia mimi mke wangu nakaa naye muda mrefu, kwa hiyo hii Ramadhani inakaribia, tumeona tufanyeje? Tuhalalishe ili tufunge tukiwa huru. Yule shehe hakutaka kuuliza kitu, akanipigia mimi simu. Unaitwa nani dada? Nikamwambia mimi naitwa Happiness. Akaniambia umeshasilimu? Nikamwambia yeye mimi nimeshasilimu. Una miaka mingapi? Nikamtajia miaka yangu. Akaniambia sasa hapa mume wako amekuja anataka mfunge ndoa. Nikamwambia sawa, unamjua? Nikamwambia mimi namjua. Yaani kila ninachoulizwa mimi nachika namjua. Yule bwana simjui, sijui ndugu yake yeyote, sijui chochote. Basi akafungisha ndoa, akasema basi atakapokuja nyumbani hapo atakuwa mume wako. Mi haya. Akarudi yule bwana pale, nikanimeshapika pale iftari tukafuturu. Maisha mengine yakaendelea.
Ngoja kwanza taratibu. Karudi wapi?
Karudi nyumbani kwangu mimi, yani alipotoka kukafikia kwangu mimi, kaja na kibegi chake kina suruali mbili na mashati yake mawili, yani aliyovaa ni suruali ya tatu na shati yake ya tatu.
Kaja kwako rasmi hapa.
Kwangu mimi.
Mwezi wa ngapi huo?
Sasa ndoa imefungwa kwenye simu.
Ndoa imefungwa kwenye simu.
Yeye akiwa Kwembe.
Yeye akiwa Kwembe, mimi nikiwa nyumbani kwangu.
Baada ya kufunga ndoa tu huyo.
Alivyotoka kaja.
Akaja pale tarehe 19 mwezi wa 3.
Tarehe ngapi, mwezi wa ngapi huo? Wa tatu. Akupoteza muda huyo bwana.
Hata masiala tatu.
Yuko serious.
Yaani ndani ya siku 15, kumbuka tarehe 2 mpaka tarehe 19 ndoa inafungwa.
Ndoa tayari. Hatari.
Hakuna chochote kilichotolewa. Basi tunaishi. Sasa ile siku nafunga ndoa ilibidi nimtoe binti wangu kwa sababu mimi nina room moja. Nikamtoa binti wangu wa kazi na mtoto wangu akaenda Temeke nyumbani kwetu.
Sasa kawa mwanao huyo wa kiume huyu. Wewe anaitwa nani huyu?
Ehe, anaitwa Samueli.
Huyu ndio binti ambaye alikuwa anamsaidia kazi huyu.
Ehe.
Anamtunza Samueli huyu. Samueli ana miaka mingapi?
Ehe. Samueli ana miaka 3.5.
Huyu Samueli mtoto wako wa pekee huyu.
Hapana.
Kuna wengine wako kwa baba yao wengine. Sema huyu ndio kanakaa naye.
Huyo ndo nilikuwa nakaa naye.
Good morning. Habari za asubuhi.